Karibu sana, hii ni Real Media. Tunakuletea story mbalimbali ambazo zinatamba ndani na nje ya Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba juzi kati kulikuwa na story kubwa sana ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali na TV, ikimhusisha mtangazaji wa Clouds Dida ambaye alifunga ndoa. Sasa kuna habari ambazo zimetokea ambazo tumezipata, nimeona ni vizuri kushare na wewe uweze kufahamu nini kinaendelea. Aliyemuoa Dida Asakwa, taarifa zinaeleza kwamba jana mtangazaji Hadija Shaibu maarufu kama Dida alifunga ndoa katika hoteli ya Serena jijini Dar, lakini hata hivyo mumewe mpaka sasa hajaonekana. Jitihada za wadau wadaku wa kipindu cha Hotpot TZ kumpata mwamba huyo zimegonga mwamba mpaka jana usiku wa manane. Hata hivyo jitihada zaidi zinaendelea na atakapopatikana tutamwanika hapa. Video mbalimbali zilizovuja zinamuonesha Dida akiwa amevalia shela la harusi akiwa kwenye hoteli hiyo ya Serena peke yake bila ya mumewe. Pia ipo video ambayo inamuonesha mkono wake na wa huyo jamaa na mkono wa Dida. Hii ni ndoa ya nne kwa mtangazaji huyo Dida aliyewahi kuolewa na Juma Mchopanga au maarufu kama Mchopsi, Gervas Mbwiga G maarufu kama G. Kabla ya kuolewa na mtangazaji mwenzake Edson Jumanne Mtambi, na wote hao ameshatemana nao. Hizo ndo habari ambazo tumezipata. Kwa hiyo Dida amefunga ndoa, lakini mpaka sasa hatujajua nani ambaye amemuoa Dida. Kwa hiyo sisi kama Real Media tumejifanya jitihada kuhakikisha kwamba tunampata, lakini hatujaweza kumpata mume wake Dida ambaye amemuoa. Ikumbukwe tu Dida alifunga ndoa zingine nyuma tatu ambapo waliweza kuachana nao na sasa amepata mume mwingine, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba mume wake mpaka sasa hajulikani ni nani na amefunga ndoa, na wakati anapanda kwenye gari yake kama unavyoona hizo picha hapo, yuko yeye peke yake na hatujaweza kuona akiwa na mume wake ambaye ameweza kumuoa, lakini jitihada zetu zimegonga mwamba kuhakikisha kwamba tunampata mumewe ili tuweze kumuonesha na jaribu kufanya mahojiano naye mawili matatu, lakini tumeshindwa kwa sababu mpaka sasa hajaonekana na hatujapata ushirikiano wowote. Hivi ndivyo, hii ndio Bongo. Vituko na vimbwanga havikosekani katika jiji hili lenye wakazi zaidi ya milioni 7. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kutokana na hivyo. Dida ni mtu maarufu sana na amekuwa akiolewa na kuachika, akiolewa na kuachika. Kwa hiyo sasa amepata ndoa nyingine, japo sasa mwanaume hatujui ni nani, na mara zote amekuwa akionekana peke yake katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Tusubiri kuona kama atamweka wazi sasa baada ya kuoana, labda pengine baada ya kufunga ndoa anaweza kaka wazi, kwa sababu labda mtu aliyemuoa labda hataki kuonekana. Lakini wanazengo wanajiuliza kwamba kama mmemfikia hatua mnaoana, manake ni jambo la wazi. Hilo ni jambo la wazi kwa sababu lazima kuna watu watahudhuria, ndugu, marafiki, jamaa. Sasa inakuwa vipi tena mtu unajificha tena? Hiyo ni kidogo ni jambo ambalo linashangaza wananzengo wengi sana, limewashangaza kwa sababu kuoana kitu cha kawaida. Tumeona watu maarufu wanaoana kama Beyonce pia na mume wake Jay-Z, vitu vya kawaida, mastaa wameoana, lakini ndoa zao ziko wazi. Chris Brown pia aliwahi kuwa na mpenzi wake Rihanna, lakini wakaachana, lakini vitu vya kawaida. Kanye West alishakuwa ameoana na Kim Kardashian, mpaka sasa wameachana, lakini vitu ambavyo vinakuwa wazi. Sasa watu wanajiuliza Dida ni nani mpaka afiche mume ambaye amemuoa? Inakuwaje? Kwa hiyo watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Dida kuolewa na kufunga ndoa, lakini mumewe hajulikani mpaka sasa hivi. Ni mwanaume gani ambaye anaweza kuwa mwanamke alafu ajifiche, asitake kuonekana? Hivyo ndo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza na mpaka sasa hakuna majibu, majibu hakuna. Lakini sisi kama Real Media tutajitahidi kufanya jitihada zinazowezekana, alafu tukuletee taarifa rasmi kwamba mume huyo ni nani na yuko wapi, anafanya shughuli gani na nini, vitu kama hivyo. Vitu kawaida, kufahamiana ni vitu vya kawaida kwa sababu ni shemeji yetu tunafahamu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kufahamu Dida ameolewa na nani. Dida amekuwa ni mtu ambaye kwa wengi walikuwa wakimuona kama si mwanamke wa kuoleka kutokana na historia yake. Ameolewa na achika, ameolewa na achika, hasa ndoa yake ile ya mwanzo ambapo mumewe alikuja kulalamika kwamba Dida anarudi usiku na akirudi amelewa, anasema ana vipindi Clouds, lakini jamaa akienda Clouds pale anaambiwa Dida kishatoka, kipindi chake kilikuwa mchana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimbwanga ambavyo viliweza kutokea miaka ya Mwanzo wakati ameoana na mume wake huyo wa kwanza, lakini baada ya hapo aliweza kupata mume mwingine pia alioana naye akaishi naye, ambaye huyu ni Mchopsi, huyu Chopsi au Gervas Mbwiga, maarufu kama G. Pia naye alivumilia mengi kwa Dida, alivumilia mambo mengi sana, lakini baadaye akaja akaachana. Sasa mwingine ni mtangazaji mwenzie huyu Edison Jumanne Ntambi. Lakini baadaye akaja akaachana na yeye, sijui aliona kitu gani, aliona siri gani wakati yuko na Dida. Lakini tuone sasa, tusubiri kuona huyu ambaye amemuoa sasa atadumu naye au inakuwaje? Manake Dida amezoeleka ni mtu ambaye hakai na mwanaume mmoja kwa muda mrefu sana, lakini yote kwa yote tusubiri kuona. Mtu anaweza akawa yuko wa staili hiyo, lakini baadaye maisha yanavyoenda, umri unabadilika na akili zinabadilika, huenda akatulia na kwenye ndoa yake na wakaishi na watu wasitegemee kuona labda wakaachana kirahisi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, mtu anaweza kama hajatulia, lakini baadaye anakuja kuwa yuko poa. So hii ni Real Media, asante sana na tafadhali usisahau kusubscribe kwa story kalikali kutoka hapa Bongo na pia nje ya Bongo. Tutakuletea story mbalimbali kutoka hapa Real Media. Asante sana na tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.